FM popote pale ulipo, dakika ni ya 4 tangu ripoti majira ya saa 2 kamili za usiku, ikiwa ni Novemba 25, siku nzuri kabisa ya Jumamosi. Natumaini kwamba uko salama, ujambo, lakini pia nikukaribisha ndani ya kipindi kizuri kabisa ya kipindi cha Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii. Na kumbuka kwamba kipindi hiki hapa kinakujia kwa uzuri kabisa kutoka maskani ya waaminio, ujumbe wa saa yao, ambapo pia ni huduma ya Felix Mangosongo Ministry ambao anapatikana maeneo ya Kimandolu pale, na kama unahitaji kufika pale ni maeneo ya Ngarenumbe pale, unashukia njia ya ng'ombe na ni karibu na Ngulelo na maeneo yote ya mjini pale, unashukia pale Ngarenumbe, unashukia pale njia ya ng'ombe, unavuka barabara, utaona barabara ya vumbi ambayo inaelekea uwanja wa Ngarenumbe na itakuwa ni karibu na dispensary ya Kimandolu pale. Lakini pia kama unatokea maeneo ya Usa kule, Tengeru, Maji ya Chai, Kikatiti, Moshi, Mererani, unashukia pale pale njia ya ng'ombe, fuata barabara ya vumbi inayoelekea uwanja wa Ngarenumbe karibu na dispensary. Ukifika pale unapiga namba za simu ambazo ni 0783 520 700 au 0716 270 137. Lakini namba hizi pia utazipiga hapa studio baadaye baadaye. Mtumishi wa Mungu ataweza kupokea simu yako pale baadaye baadaye kwa namba hizi ambazo ni 0783 520 700 au 0716 270 137. Na ibada ni kila siku za Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka majira ya saa 8 mchana, Jumanne saa 9 alasiri mpaka saa 12 kamili jioni, Alhamisi pia hivyo hivyo saa 9 alasiri mpaka saa 12 kamili jioni, na Jumamosi mfano kwa siku ya leo kulikuwa na ibada nzuri kweli kweli kuanzia majira ya saa 9 pale mpaka saa 12. Watu wameweza kuombewa, watu wameweza kupata uponyaji na mambo yameenda vizuri sana, na ilikuwa ni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 alasiri, saa 12 jioni. Na unaweza kufika pale siku ya Jumamosi ambayo inakuja pia kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 na ukapata ibada nzuri, ukapata maombezi, ushuhuda pamoja na unabii, na Mungu akakubariki zaidi. Lakini kuna huduma ya mtu mmoja mmoja kwa ajili ya maombi, maombezi na unabii kila siku za Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10 jioni, Jumatano kuanzia saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10 kamili jioni, lakini pia na Ijumaa kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10 kamili za jioni. Fika pale na Mungu atakuinua zaidi. Nipo na mtumishi wa Mungu, nipo na watumishi wa Mungu hapa studio kutoka pale maeneo ya Ngulelo pale, nazungumzia kutoka maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao, ambapo pia ni huduma ya Felix Mangosongo Ministry. Wako hapa studio na wataweza kukuombea, lakini pia utafundishwa ujumbe mzuri kabisa wa neno la Mungu na Mungu atakuinua zaidi. Lakini nikukumbushe namba za simu ambazo ni 0783 520 700 au 0716 270 137, namba ambazo utapiga baadaye baadaye na Mungu akakubariki zaidi. Mimi naitwa Godson Jackson, nipo na watumishi wa Mungu hapa studio, na wewe wasikilize, kuna mambo mazuri, kuna mambo mema ambayo wameweza kukuandalia kunako siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, karibu sana.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi tena ambayo Mungu ametupa nafasi tena kuwepo mahali hapa Mega FM 92.9 kwa ajili ya kipindi mashuhuri kabisa cha Yesu Kristo kinaitwa Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii.
Na unabii.
Bila shaka yote ni moja kati ya vipindi mashuhuri vya Yesu vinavyomhubiri Yesu wa kweli, Mungu mashuhuri, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote.
Naam, naam.
Kwa hiyo tunamshukuru mwamba mashuhuri huyu Yesu Kristo mwamba ambaye bila shaka yote ametupa nafasi tena leo. Yes.
Naam, naam.
Ndio. Kwa hiyo saa hizi ngoja tumkaribishe ndugu yetu anaitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa, mhubiri mashuhuri, kijana kabisa. Ndugu yangu, karibu, karibu, karibu.
Amina, asante mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki. Kwa jina langu naitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka katika maskani ya waaminio wa ujumbe wakati wao. Hapa studio tuko na watumishi wa Bwana, bila shaka watatusalimia mmoja mmoja. Nimkaribishe ndugu Amos Marichades Matata atusalimie.
Amina, amina.
Amina, amina. Ndugu wasikilizaji wa 92.9 Mega FM, Na ndugu mnaotufuatilia katika akaunti yetu ya YouTube, kwa jina naitwa Amos Marichades, ni mhubiri wa Injili na hudumu katika maskani ya Bwana ya waaminio ujumbe wa saa yao. Karibuni sana siku ya kesho, maana Bwana atakuwa live, Bwana atatabiri. Karibuni sana na Bwana awabariki.
Amina, amina. Mungu akubariki.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Amosi. Tumkaribishe ndugu Meshaki Ramadhani Misanga naye atusalimu.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Meshaki Ramadhani Misanga, ni mhubiri wa Injili na nahudumu katika maskani ya Bwana ya waaminio ujumbe wa saa yao. Pia huduma yetu inafahamika kwa jina la Felix Mangosongo Ministry. Ndugu msikilizaji wa 92.9 Mega FM, nikuombe karibu kabisa na redio yako pendwa ili ukapate kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Mungu na akubariki.
Amina, amina.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Meshaki Ramadhani Misanga. Tumkaribishe ndugu John Daniel Lema atusalimie.
Amina, amina. Kwa majina naitwa John Daniel Lema, ni mhubiri katika maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao inayofahamika kwa jina la Felix Mangosongo Ministry. Karibuni sana.
Amina, amina.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu John Daniel Lema. Tumkaribishe ndugu Joshua Salim Rajabu naye pia atusalimie.
Amina. Wasikilizaji wa Mega FM 92.9, watazamaji wa chaneli yetu iliyopo YouTube ya Felix Mangosongo, Bwana wabariki. Kwa jina naitwa Joshua Salim, ni mhubiri wa Injili na hudumu kwenye maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao.
Amina.
Karibuni sana maskanini.
Amina.
Amina.
Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya ndugu Joshua Salim Rajabu. Tunamkaribisha tena ndugu Elisha Obedi Shigenge atusalimie.
Amina. Ndugu watazamaji mnaotufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube iitwayo Felix Mangosongo, na ndugu mnaotusikiliza kupitia redio Mega FM 92.9, kwa jina naitwa Elisha Obedi Shigenge, ni mhubiri wa Injili katika maskani ya Bwana iliyopo pale Ngaranumbe. Mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Amina. Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya ndugu Elisha Obedi Shigenge. Tumkaribishe mtumishi wa Bwana Samuel Simoni Hamisi atusalimie.
Amina, amina. Bwana wabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Samuel Simon Hamisi, ni mhudumu wa Bwana, ninahudumu katika maskani iliyopo maeneo ya Kimandolu Ngaranumbe. Karibuni sana, tunawakaribisha sana. Karibuni msikilize ujumbe wa siku za mwisho kabla ya unyakuo, maana Bwana ametuandalia kitu ambacho kabla hajaja duniani ni lazima kwanza atume mjumbe wake kwa ajili ya kuleta maonyo na siri zote, ili tukae kwenye ile kusudi lake, hata ataporudi twende pamoja naye. Mungu awabariki sana, karibuni sana.
Amina.
Amina, amina.
Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya ndugu Samuel Simoni Hamisi. Tumkaribishe ndugu Jimmy Elrema Moleli atusalimu.
Amina mtumishi. Ndugu msikilizaji wa Mega FM 92.9, Bwana akubariki sana.
Amina.
Jina langu ninaitwa Jimmy Rehema Mole, ni mhubiri wa Injili katika maskani ya Bwana inayopatikana pale Ngaranumbe. Bwana awabariki sana.
Amina, amina.
Amina. Tumkaribishe ndugu John Pujila Maroda atusalimie.
Haleluya.
Amen.
Tanzania safi. Kwa jina naitwa John Pujila Maroda. Yesu ananipenda na mimi nampenda kwa dhati kabisa. Karibuni sana Tanzania nzima. Amen.
Amina.
Tunamtukuza Bwana kwa ajili ya wahubiri wa Bwana. Basi tumkaribishe mchungaji wa maskani ya Bwana ya waaminio wa ujumbe wa saa yao, Mchungaji Daniel Alfred Lema. Karibu tusalimie mchungaji.
Amina, amina. Mungu awabariki. Jina langu ni Daniel Alfred Lema, ni mchungaji katika maskani ya Bwana ya waaminio wa ujumbe wa saa yao iliyoko Ngaranumbe, maeneo ya Ngulelo. Kama unatoka mjini, kabla ya kufika Ngulelo kuna kituo hapo kinaitwa Njia Ng'ombe. Unashuka pale, ukishuka chini utakuta dispensary ya Kimandolu. Namba ya mawasiliano ya simu yako hapo, unapiga tu unakuja unapokelewa, sio mbali na hapo dispensary. Mungu awabariki sana.
Amen.
Pamoja na sisi tuko na vijana hapa mashuhuri kabisa, wahubiri wa Injili ya Yesu Kristo. Tunaomba watupe ujumbe mfupi. Ndugu Amos Marchades Matata, karibu tafadhali, dakika 2-3.
Lakini wakati akija kutoa ujumbe mzuri wa neno la Mungu,
Amina.
Amina.
kuna msikilizaji alikuwa anaulizia namba za simu. Nikumbushe tu namba za simu, namna ya kuweza kuwapata, lakini pia pale mchungaji atakapopokea simu, basi ili uweze kupiga namba hizi ni 0783 520 700, 0783 520 700 au 0716 270 137 ni namba ambazo utapiga. Kwa yule ambao umeniuliza kuhusiana na namba za simu, ndio hizo hapo kwa niaba yako, lakini pia kwa wengi ambao walikuwa bado hawajapata namba ya mtumishi wa Mungu, utapiga namba hizo na Mungu atakuinua zaidi. Karibu sana mtumishi.
Amina, amina.
Amina, amina. Ndugu wasikilizaji wa 92.9 Mega FM, kipekee napenda kumshukuru Mungu tena kwa neema ya pekee ambayo amenipa leo. Kama mnakumbuka, tunaendelea na ujumbe wetu. Kama mnakumbuka vizuri, wiki iliyopita tuliishia kwenye kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3, Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ambao alikuwa anazungumzia mapambo. Leo hii tutaendelea na pia tutaendelea kuangalia wanawake ambao ni waamini au wanawake ambao wamemchagua Yesu Kristo ambaye yeye amewachagua, inapaswa waweje. Pia Yesu Kristo anazungumzia kuhusu nywele. Mwanamke haruhusiwi kusuka nywele wala mwanamke haruhusiwi kunyoa nywele, sawa sawa na kitabu cha Waraka wa Petro, sawa sawa na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15. Ukisoma hapo utaona mambo hayo kabisa. Na leo hii nadhani tumehitimisha kwa wanawake. Leo hii tunahamia kwa wanaume. Wanaume ambao ni waamini wa Kristo, wanaume ambao wataenda na Yesu Kristo wakati Yesu atakapokuja kuwachukua watu wale ambao Yesu anataka waishi vipi. Tukisoma kabisa kitabu cha Yeremia 9 mstari wa 25 mpaka 26, utaona hapo mwanaume anakatazwa na Mungu kunyoa denge. Lakini leo hii mnanyoa denge ninyi, mnanyoa denge lakini mnapiga makofi kanisani, mnasifu kanisani, na pia wengine ni wana praise, mnaenda mnasifu, mnaomba, mnasema kwa mnaenda. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Mungu alikataa mwanaume kunyoa denge. Leo hii sio kwamba ni waumini tu, bali hadi watumishi mnaowaita ninyi watumishi. Tena kitu kibaya au bahati mbaya zaidi, wamejipa vyeo, wamejiita mababa. Niwaulize swali, wakijiita wao mababa, kwani wao ni roho? Maana ukisema baba kiroho, maana yake yeye ni roho, lakini tunawaona kabisa ni binadamu, wapo kama sisi, wanajiita mababa. Tena sio hivyo tu, wamekosea na wamekosea zaidi, unawakuta wamenyoa na bado wamechonga pembe za ndevu. Ni sawa sana kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27. Ukiangalia hapo utaona anakataza kunyoa denge, anakataza kuchonga pembe za ndevu, lakini leo hii wanachonga, bado wengine wanachonga pembe za uso. Mungu amekataza mambo haya. Ninyi wateule wa Mungu, mbona hamtaki kulishika neno la Mungu? Mbona hamtaki kuishi jinsi Mungu anavyotaka? Someni ninyi wenyewe mjionee, someni maneno ya Mungu. Neno la Mungu linakataza mwanaume kunyoa denge. Neno la Mungu linakataza mwanaume kusuka. Neno la Mungu linakataza mwanaume kuwa na nywele ndefu, sawa sana kitabu cha Ezekiel 44 mstari wa 20. Ukisoma pale utaona kabisa maelekezo. Mwanaume mteule, mwanaume ambaye amechaguliwa na Yesu anapaswa kuweje? Anapaswa kuwa na nywele kiasi gani? Lakini ninyi leo mmeupotosha ulimwengu, mnatuletea kwanza miungu watatu. Enyi watumishi, leo ninaongea na ninyi manabii mnaojiita manabii. Leo ninaongea na ninyi mnaojiita mitume. Leo ninaongea na ninyi mnaojiita wamama, tena mnajiita kwamba wamama wa kiroho. Leo hii ni jambo la ajabu, dunia imefika mwisho kwa sababu leo hii mpaka wanawake mnajiita wamama kwamba mama wa kiroho, mmekuwa na makanisa, lakini ukiangalia neno la Mungu mambo hayo hayapo kabisa. Mwanamke hapewi ruhusa ya kusimama madhabahuni. Leo hii mnatupeleka jehanamu, mnatupeleka jehanamu ninyi watu. Ninasema na ninyi leo hii, ninasema hivi, Bwana asema, enyi mnaojiita manabii, Bwana asema, enyi mnaojiita mitume, Bwana asema, enyi mnaojiita wachungaji, Bwana asema, enyi mnaojiita baba kiroho, mnaacha kumpa nafasi yake Mungu ambaye ndiye baba kiroho, na baba ni mmoja tu aliyeruhusiwa, ni baba wa maumbo. Maana ukisoma kitabu Yesu Kristo anasema usimwite mtu yoyote baba duniani.
Lakini ninyi leo mnaitana mababa wa kiroho. Bwana asema hivi, ninyi mnaojiita mababa wa kiroho, na ninyi mnaonyoa denge, na ninyi mnaochonga nyusi, hakika ufalme wa mbingu hauwahusu watu wapumbavu wa kiasi hicho. Maana ni upumbavu, ni upumbavu uliozidi, kwa sababu mnajiita wachungaji, mnajiita manabii, na neno mnalijua na kweli mnaijua, lakini mnawapotosha watu wa Mungu, mnawapotosha wateule wa Mungu, mnawafundisha mafundisho ya uongo, mnawafundisha mafundisho ya utatu, na Mungu anasema mmoja. Sawa sana Ufunuo mstari sura ya kwanza mstari wa 17 utamwona ni Mungu mmoja. Sawa sawa pia ukisoma kitabu cha Isaya 44:6 utaona Mungu ni mmoja. Hayo ni mafungu baadhi tu, lakini ninyi leo mmeleta miungu watatu. Hamjaishia hapo, mnanyoa denge, mnaruhusu dhambi kanisani, mnaruhusu wanawake wavae suruali, naye Mungu amekataza. Mnaruhusu makanisani mambo ya ajabu. Bwana asema msipotubu mambo hayo, msipoacha mambo hayo, hakika halitobakia kitu chochote, hamtobakiziwa kitu chochote. Kuna ukame unatokea, kuna ukame utakaotokea kwenye makanisa yenu, mtabaki na majengo yenu, maana Mungu hakuwahi kuleta makanisa, bali Mungu alileta ujumbe. Hakika nawaambia, tubuni dhambi mgeuke, ninyi mnaonyoa denge, ninyi mlio na njaa, mlio na njaa, kwa sababu mnawaibia wateule wa Mungu, mnawaibia pesa zao. Leo hii hamna ufunuo wa Mungu, mna ufunuo wenu wa ajabu. Mtasikia leo sijui kuna injili leo, sijui ni kukanyaga mafuta, sijui leo upako wa bahati, sijui nini, sijui nini, mambo mengi, sadaka nyingi. Wapi Mungu alizungumzia? Wapi uliona sadaka nyingi? Mnawadanganya teule, mnawadanganya teule. Waambieni iliyo kweli na ninyi mjue kweli, mwishi kama jinsi Kristo apendavyo. Bwana na wabariki.
Amina, amina. Tunamtukuza mwamba mashuhuri, kijana mdogo miaka 22, 23. Yes, analeta ujumbe kuelekea moja ya siku za mwisho.
Amina, amina. Mungu ni mwaminifu. Maonyo hayo ndugu mteule, zingatia. Tuna kijana mwingine hapa, Elisha Obedi Shigenge. Karibu.
Amina. Kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, kwa jina naitwa Elisha Obedi Shigenge, ni mhubiri wa Bwana katika maskani ya Bwana iliyopo pale Ngaranumbe. Tuliona katika wiki iliyoweza kupita ni jinsi gani mitume na manabii wameacha kusudi la Bwana, wameacha ufunuo wa Bwana na kuigeuza injili kwa elimu zao ambazo wameziweka hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Tumeona ni kiasi gani ambavyo injili imekuwa ikigeuzwa. Wameacha kusudi la Bwana, na ndio maana leo hii makanisa mengi yamekuwa ni wanagongana wao kwa wao, wamekuwa wakikosana wao kwa wao, mmoja anahubiri hili, mwingine anahubiri hili. Ukiona hayo yote ujue ni kusudi ufunuo wa Bwana umekosekana kwao. Kwa hiyo leo tunaendeleza somo letu ambalo ni Bwana Yesu analileta hapa jukwani ili kwa ajili ya kumrejesha mteule wake katika mraba ule ambao ameupoteza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza ukanifungulia kitabu cha Samueli 1. Samueli 1 sura ya 3 mstari wa kwanza, lakini unaweza ukaenda hadi mstari ule wa 5 ili tuweze kuona kulingana na muda wetu. Samueli 1:3 mstari ule wa kwanza hadi wa 11, lakini nenda anza mstari ule wa 5.
Amina.
Amina, amina.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Amina, amina. Kwa hiyo tumeona huyo ni Samueli ambaye Bwana alimtokea Samueli akamuita. Kwa kuwa Samueli hakumtambua Bwana ni yupi, ilimbidi Samueli akawa anamfuata Elia anamuuliza, nimesikia ukiniita. Haleluya. Sasa wewe Leo hii unaenda kuisomea Injili, ni nani aliyekuita kama sio wanadamu? Unaenda kuisomea Injili, hajakuita Yesu, bali umeitwa na wanadamu. Na utakaenda kufundishwa huko, hujafundishwa na Yesu, bali umefundishwa na wanadamu. Na tumeona mitume na manabii ambao wameandikwa kwenye hii Biblia wamekuwa wakitokewa na Yesu, wamekuwa wakitokewa kwa njia mbalimbali. Leo hii mitume na manabii wa leo hii wameacha kusudi la Bwana na kuigeuza Injili ya Yesu kuwa nayo ni elimu anaenda kuisomea. Ndugu yangu, nifungulia kitabu cha Kutoka 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 8.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti.
Amina, amina, amina. Kwa hiyo tumeona Musa alitokewa na nguzo ya moto, Yesu alimtokea Musa.
Amen.
Sasa leo hii tumeona mitume na manabii wamekuwa wakitokewa na Yesu, lakini injili ya Yesu imegeuzwa. Mitume na manabii, maaskofu hao wote wamekuwa wakigeuza injili ya Yesu kama jinsi wanavyotaka. Haleluya! Mmekuwa mkigeuza injili ya Yesu, mnaenda kusomea injili, mmeifanya dana dana kama mpira. Injili mmeigeuza kama jinsi mnavyotaka. Kila siku mmekuwa mkigeuza injili, mmekuwa mkifungua makanisa sio kwa kumtafuta Mungu, bali mnafungua makanisa kwa kuanzisha mradi wa pesa, mkilitumia jina la Yesu. Ninataka niwaambie mitume na manabii ambao leo hii mnafanya haya mambo ya ambayo yanamchukiza Bwana Yesu, tambueni ni saa gani. Walio wengi wanaopinga ujumbe kwa kwamba unaenda kuangusha, lakini nataka niwaambie huu ujumbe ni Bwana Yesu ameuleta kwa ajili ya kuwarejesha pale mlipokosea. Tambueni hii ni saa gani, tambueni hii ni nyakati gani. Acheni kuigeuza injili ya Yesu. Hata ukiona Bwana Yesu alipokuja hapa duniani hakuweza kusoma chuo chochote kile. Wengi walikuwa wakijiuliza huyu fundi seremala amepata wapi ufunuo na hekima hii? Lakini nyie leo hii mmekuwa mkigeuza injili, mnaenda kusomea. Na ukisoma Hosea, kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, unaona Yesu anasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ninyi watu mnaoangamia kwa kukosa maarifa. Uliona wapi injili inasomewa? Au uliona wapi injili inaenda kutafutwa kwa elimu za anguko? Au uliona wapi ni Bwana Yesu aliwatokea mitume akawaambia nendeni mkasomee? Bali Yesu aliwatokea mitume ndio akaweza kuiandika hii Biblia. Hakuna mtume alienda kusoma ndio akaandika hii Biblia. Nyie mmeyatoa wapi haya? Mmeyatoa wapi haya? Ujumbe huu ambao unaotoka hivi sasa ni ujumbe ambao unaenda kuwaonya, unawaonya mtambueni saa gani, na mwenye masikio asikie. Mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina, amina. Ndugu Jimmy Lirema Moleli, tafadhali karibu dakika 2-3.
Asante mchungaji. Ndugu msikilizaji wa Mega FM 92.9, jina langu naitwa Jimmy Rirema Molel, ni mhudumu katika maskani ya Bwana inayopatikana pale Ngaranumbe. Ujumbe tunaoendelea nao ni juu ya ubatizo. Ubatizo ni kwa jina lake Yesu Kristo. Tuliona katika mahesabu yote katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 4:12 na kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 3 na Efeso 5 mstari wa 15 mpaka 20, tukaona mahesabu yote kwamba ni jina lake Yesu Kristo ndo linatakiwa kubatiziwa. Sasa leo tunakwenda kuangalia kwenye kipengele kingine. Mtumishi, ninaomba nifungulie Mathayo 28:19 tuone Mathayo 28:19.
Amina. Neno la Bwana linasema namna hii: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Amina. Tumeona hapo, enendeni ulimwenguni mkabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ili tupate wapi mahali pamefafanuliwa, nifungulie kitabu cha Marko 16:15, tuangalie kipengele kimoja ili tuweze kulipata.
Ndiyo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Sasa tumeona yale mambo matatu kule. Jina la Baba hapa tunaona inafafanuliwa. Aaminie. Baba ni imani. Ukirudi katika Agano la Kale, Ibrahim ndo alikuwa baba wa imani. Sasa hapa tunaangalia kwenye kipengele cha imani. Tumeona kabisa kwenye Mathayo 28:19. Tunaona hapo ni baba. Ukitoka hapo ukaenda Marko 16:15 unaona aaminie na kubatizwa ataokoka. Tunaona ni mambo matatu yale yale yanatajwa kwamba ni baba ni imani, kwamba sasa hivi watumishi wamebadili injili ya Yesu Kristo. Tumeona watoto wadogo wanabatizwa. Kwa sababu gani wanabatizwa? Watumishi wamekosa ufunuo, wanabatiza watoto wadogo. Wakati ukiangalia hapo, imani chanzo chake ni kuamini kwanza. Watoto wadogo wapi walilisikia neno la Bwana? Watoto wadogo wapi walisikia ujumbe? Mtumishi, nifungulie kitabu cha Warumi 10:17 tuone kwamba maana ya imani. Lazima tuyapate mambo haya katika usahihi wake. Imani chanzo chake huja kwa mtumishi, tuendelee.
Amina. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Chanzo chake ni kusikia. Haleluya.
Amen.
Tumeona hapo watoto wadogo hakuna ujumbe waliousikia, hakuna ujumbe walioushika. Ndiyo maana unaona hata sasa hivi kwenye makanisa mengi tumebatiza watoto, lakini mwisho wa siku wanakwenda kuwa wavuta bangi, wanakwenda kuwa wezi. Kwa hiyo leo hii Bwana Yesu anaachilia ujumbe ambao uko jukwani saa hii. Lazima kama sisi tulivyousikia tukaliamini lile neno la Kristo, ndilo hilo neno tunatakiwa tubatizwe nalo. Kwa hiyo leo hii watumishi waliokosa ufunuo, watumishi wamefata elimu kwa sababu ya fedha. Sasa leo hii Bwana anakwenda kuachilia ufunuo wa udanganyifu. Kila udanganyifu wowote leo hii unakwenda kuisha, kwa sababu jina la Yesu Kristo ndilo jina linalojulikana huku duniani juu na hata kuzimu, ndilo jina linalofaa kubatizia. Tumeona hapo kwamba imani, mtoto mdogo hajalishika lile neno, hajalisikia. Mnawabatizaje watoto wadogo? Ndiyo maana taifa la leo watoto wakifika huku juu wanaharibika, kwa sababu mmebatiza kwenye misingi ya elimu zenu, kwenye misingi ya elimu ya anguko. Leo hii Bwana anashusha ujumbe, mgeuke, mrudi katika kusudi la Bwana, na Yesu Kristo awabariki sana.
Amina, amina.
Amina, amina.
Mungu awabariki kijana mdogo kabisa.
Amina.
Tunamshukuru Bwana mashuhuri Yesu. Amina.
Tunamtukuza Bwana. Ndiyo, tunaye mtendakazi mwingine ndugu John Daniel Lema. Dakika 3 tafadhali.
Amina, amina. Tunaendelea na ujumbe wetu pale tulipoishia Jumamosi iliyopita, ambapo Jumamosi iliyopita tulichora ile mraba, ambapo tulichora mraba upande wa Agano la Kale, tukaweka Mwanzo katikati, Kutoka upande wa kuume, Mambo ya Walawi chini ya mrabako, Hesabu kushoto mwa mrabako
Amina.
Amen.
na Torati juu ya mrabako. Na kwa upande wa Agano Jipya tunamweka Yesu katikati, Mathayo unamweka upande wa kuume wa mrabako, Marko anamweka chini ya mrabako, Luka anamweka upande wa kushoto wa mrabako na Yohana anamweka upande wa juu wa mrabako, ambapo ukiunganisha hii miraba miwili unapata kitabu kidogo kilichofunuliwa sawa sawa na Ufunuo 10:2.
Amina, amina.
Mtumishi, naomba tusaidie kusoma.
Amina.
Amina, amina. Mungu mashuhuri.
Amen.
Amina.
Amina.
Bila shaka yote.
Amina. Neno la Bwana linasema namna hii: na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi.
Amina. Amina, amina. Amina, amina.
Amina. Hapo tumeona malaika huyo alikuja na kitabu kidogo kilichofunuliwa, ambapo kwa upande wa Agano la Kale Mungu alikuwa ni Mungu mwenye ghadhabu, na ndio maana alikuwa atembei katikati ya wana wa Israeli, bali alikuwa anatembea juu ya nguzo ya moto, ambapo angekuwa anatembea katikati ya wana wa Israeli Asingeweza kukaa nao kwa sababu angewaadhibu kila saa, kwa maana walikuwa wanatenda dhambi.
Amen.
Amina, amina.
Na kwenye agano ambapo ilikuwa ni Mungu mwenye ghadhabu, na kwenye Agano Jipya Yesu alikuwa ni Mungu mwenye rehema.
Amina, amina.
Ambapo ameachilia ujumbe wa saa kwa ajili ya kuwarehemu watu.
Amina, amina.
Kwa ajili ya kumrudisha mteule pale kwenye ule mraba alioupoteza.
Amina, amina.
Ambapo baada ya hii rehema, kipindi cha rehema kikiisha, atarudi kuwa Mungu mwenye ghadhabu.
Amina, amina.
Ambapo atarudi kuwa Mungu mwenye ghadhabu kwenye kile kipindi cha dhiki kuu.
Amina, amina.
Kwenye hichi kipindi cha dhiki kuu, Mungu atawaadhibu wale ambao walikuwa wamesalia, hawakuwa wanatenda yaliyo mema.
Amina, amina.
Mungu awabariki, tutaendelea kipindi kijacho.
Amina. Mungu akubariki sana. Kijana mdogo kabisa, miaka 16.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Bado mtendakazi mmoja ndugu Samuel Amos.
Amina, amina.
Karibu.
Amina, amina.
Amina. Ndugu Gaspar Jonathan Ndimangwa, dakika 3 tafadhali.
Amina.
Amina. Mungu akubariki mchungaji. Wateule wa Bwana mahali popote mlipo duniani mnaoisikiliza Mega FM 92.9, bila shaka Mungu ameachilia ujumbe wa siku za mwisho, na ndio maana umeona Mungu amewainua vijana na wameleta vitu ambavyo hakika huku nyuma havikuwahi kuwako. Na unaposikia mafundisho haya, jumbe hizi ambazo Mungu anaziachilia kuelekea siku za mwisho, basi mteule wa Yesu usipitwe, usipitwe kabisa. Tubu dhambi, achana na mifumo ya dunia, achana na taratibu za dini na madhehebu, mgeukie Yesu kikweli kweli, kwa sababu kwa habari ya watu wa mataifa hatuokolewi kama kanisa au kikundi cha watu, unaokolewa wewe mtu binafsi. Na ndio maana maonyo haya Mungu anayaachilia ili mimi na wewe tuweze kurudi kwenye ile njia ya Bwana ambayo alikusudia tangu mwanzo. Mungu awabariki. Kwa sababu ya muda tutaendelea siku ijayo.
Amina, amina. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya wote watangulizi waliotangulia. Ni muda sasa Samuel Amos, karibu tafadhali.
Lakini pia wakati mtumishi Samuel Amos akikaribia hapo, kwa wasikilizaji ambao wanataka namba za simu, kumbuka kwamba baadaye baadaye pia mtumishi wa Mungu atapokea simu. Namba hizi ni 0783 520 700, 0783 520 700 au 0716 270 137. Ni namba ambazo unaweza kumpigia mtumishi wa Mungu kwa maombi pamoja na maombezi pia. Lakini kumbuka kwamba unapata ujumbe mzuri kabisa wa neno la Mungu pamoja na mambo mengine mengi kutoka maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao iliyo chini ya huduma ya Felix Mangosongo Ministry, wanapatikana pale Kimandolu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana awabariki sana.
Amina, amina.
Bwana amenipa kurudia ujumbe wa ndugu yangu Amos.
Amina, amina.
Ili watu waelewe hili jambo vizuri.
Amina, amina.
Kwa sababu leo tunaona kuna mambo ambayo kiukweli yanaendelea ambao Mungu hakuwahi kuyaruhusu au kuyaleta ili watu wayafanye. Leo tunaona kabisa watu wameacha kusudi la Mungu, bali wanajiendea kwa mawazo yao na akili zao, wakifikiri Mungu kuwa yeye haangalii au haoni, na kudanganya watu kwamba Mungu yeye huwa haangalii mwenendo wa mtu au tabia ya mtu, bali anaangalia moyo.
Amina. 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 Amina.
Lakini mpendwa msikilizaji, popote ulipo, unayesikia saa hii, tambua kwamba Yesu yu karibu kuja.
Amina. Amina. Amina.
Ni wakati ambao ameleta mjumbe wake kwa ajili ya kuonya kizazi husika.
Amina.
Kama wewe ni mteule, unatambua kabisa kwamba uko duniani kwa sababu ya safari ya kwenda mbinguni.
Amina.
Jiondoe kwenye hiyo mifumo ya ulimwengu.
Amina.
Leo tunaona kabisa watu wameacha kusudi la Mungu, wameenda kwenye mifumo ambayo ni mawazo yao na akili zao, na wakizani kuwa Mungu anaokoa watu kiasarasara.
Amina. Amina. Amina.
Hapana.
Amina.
Mungu haokoe mtu kwa hasara, Bali Mungu anaokoa mtu ambaye amekubali kukaa kwenye ile kusudi la Mungu.
Amina.
Leo tunaona kabisa watu wameacha kweli ya Mungu kama wahubiri wa Injili. Leo unakuta mhubiri anapaka bleach kichwani, anapaka piko.
Amina, amina. Amina,
Mhubiri wa Injili unapaka piko kichwani, unanyoa denge, alafu unasema unaenda unamwimbia Mungu au unafundisha watu unasema tunaenda.
Amina.
Bila shaka wewe eneo lako pekee ni kuzimu. Hakuna eneo ambalo wanaenda watakatifu wa jinsi hiyo.
Amina.
Mtakatifu wa kweli ni yule ambaye ameshika sheria ya Mungu na yale maonyo Mungu aliyokataza, kwa sababu tunaona kabisa Mungu hakuwahi kubadilika sehemu yoyote.
Amina, amina.
Alichokisema mwanzo lazima mwisho kile kile kiendelee.
Amina.
Mungu amesema usinywe denge.
Amina, amina.
Amesema usivae mavazi yanayompasa mwanamke.
Amina.
Lakini leo tunaona wanaume kabisa wanavaa nguo ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ni za wanawake.
Amina.
Lakini wanasema kwamba Mungu ile haoni. Bila shaka wamefeli.
Amina, amina.
Bila shaka ibilisi kaingia katikati na kudanganya ulimwengu.
Amina.
Kwa hivyo wewe mteule, wewe ambaye Mungu kakupa neema kusikia huu ujumbe au haya maonyo au hii injili inayoendelea, ukumbuke injili haijawahi kusikika mahali popote.
Amina, amina. Amina.
Ndipo sasa inainuka. Kwa hiyo wewe unayesikia mahali popote uliko, tafadhali geuka, badilisha mwenendo wako.
Amina.
Acha mifumo ya ulimwengu, acha tabia za ulimwengu.
Amina. Amina.
Wewe ni mteule wa Mungu, hukuletwa kwa ajili ya kufanya hayo.
Amina.
Vizazi viko viwili duniani, hakuna kizazi kingine zaidi ya viwili, cha Mungu na cha Ibilisi.
Amina, amina.
Kwa hiyo Ibilisi naye ana mambo yake ameyaleta, kama hizo fashion, kuvaa suruale, unamvalisha mtoto skini. Wewe mwanamke unavaa suruale, unavaa skini, unavaa nguo fupi kanisani, unasema kwamba Mungu anaangalia moyo. Bila shaka umefeli. Kwa nini? Wewe huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ni lazima hilo hekalu, huo mwili wako sasa ukae kwenye msingi unaotakiwa, kilicho ndani kionekane nje, sio nje kunaonekana mambo ambayo hayafai, lakini unasema kwamba Mungu anaangalia moyo. Bila shaka mmefeli.
Amina.
Geukeni, geukeni, mkae kwenye lile kusudi Mungu alilokusudia.
Amina.
Bwana na wabariki sana, mbarikiwe sana.
Amina.
Amina. Tunamtukuza Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya maonyo mazuri kabisa. Ni wakati wa kumkaribisha nabii wa Bwana ndugu Felix Dagobeti Mangosongo atuletee ujumbe aliotumwa na Bwana siku ya leo.
Mungu akubariki.
Amen.
Kama inavyofahamika, jina langu naitwa au najulikana kama Felix Mangosongo, ni mhubiri wa Injili, nabii wa Bwana ambaye Mungu amenituma mojawapo ya siku hizi kwa ajili ya kuleta kile ambacho Yesu amekusudia kuelekea moja ya siku hizi za mwisho.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana unaona tunaendelea kuwapa nafasi vijana hawa, kwa sababu ni maagizo ya Bwana. Bwana aliniambia kwamba hawa vijana wapewe nafasi kwa ajili ya kuleta ujumbe. Kwa hiyo sio kwamba tunafanya tu kwa maana ya tunafanya vitu kwa hasara, ni maelekezo maalum ya Mfalme Yesu, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote.
Amen.
Kwa hiyo tunamtukuza mwamba kwa ajili ya jambo hilo, kwa ajili ya vijana wadogo kabisa. Rika lao ni miaka 16, aliyezidi sana ni miaka 28, wako kama wawili tu wenye miaka 27 na 28, lakini wote ni miaka 22, 23, 16. Umenipata vizuri? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu kama vijana wadogo kama hawa wanaweza kuwa mashuhuri kwa ajili ya kuhubiri Injili. Bila shaka yote tunamtukuza mwamba mashuhuri, mwamba mashuhuri, Mungu wa zama zote, Yesu Kristo. Sasa leo nataka nifafanue kabla sijaanza ujumbe huu. Sawa, ujumbe ni ule ule kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Nataka nitoe ufafanuzi kidogo kwamba ili watu waweze kulipata katika mahesabu. Yes. Leo hatutakuwa live kwenye YouTube account yetu kupitia ile Felix Mangosongo Ministry kwa sababu tuna jambo ambalo halikukaa vizuri, sawa eh? Kwa hiyo ujumbe huu ambao utatoka hapa bila shaka wote utapatikana pia kwenye account yetu YouTube, lakini hautakuwa live. Tutaurusha lakini hautakuwa live bila shaka yote. Kwa hiyo na bado tunaendelea kuelezea kwamba ziko jumbe zimeachiliwa kwenye mtandao sasa hivi. Sawa, kuna ujumbe ambao uko wa kwanza kabisa unahusu ujumbe wa ubatizo, sawa eh? Ubatizo ni tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho, lakini kuna ujumbe unahusu jina la Yesu na tafsiri yake, yani Yesu Kristo na tafsiri yake katika ufalme wa Mungu. Umenipata vizuri? Lakini pia tuna ujumbe wa bendera ya Israeli umeachiliwa pia. Una series 18. Fuatilia series ya kwanza mpaka series ya mwisho. Ni siku za mwisho, ni mahesabu ambayo Mungu anatoa kuelekea moja hapo siku za mwisho. Lakini pia kuna ujumbe tumeuachilia sasa hivi unahusu Elia anarudi tena kwa mara yake Ambayo tayari tumeshaachilia series 15, lakini bado utaendelea Jumatatu, tutaendelea tena kuendelea kurusha hizo series, zitaendelea bado. Kuifuatilia ili uweze kupata mahesabu kuelekea moja siku za mwisho. Hatuhubiri kwa maana ya kujionyesha wala hatukemei mambo kwa maana ya kwamba ya kutaka kutafuta umaarufu, lakini tunajaribu kuleta kile ambacho Yesu amefanya nini? Yesu amekusudia bila shaka yote. Kwa hiyo tunawaonya watu kwamba ni siku za mwisho na Yesu is nearby to come, yuko njiani anarudi bila shaka yote. Na ushahidi huo pasipo shaka yote, na ushahidi kwamba Yesu anarudi, kwamba hapatakuwa na nafasi nyingine tena, hapatakuwa na muda mwingine tena katika injili ya mataifa Yesu atakapomaliza safari yake kuelekea moja hapo siku za mwisho. Na ndio maana ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa mraba. Yesu anafunua siri zote kutoka wakati wa michoro ya Musa kuja katika ufunuo wa Roho kuelekea moja hapo siku za mwisho. Ndio maana tunaleta ujumbe kwamba Yesu Kristo ndiye nani? Ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Hatujakurupuka. Umenipata vizuri? Ndio maana leo tunatoa hii ni series ya 12. Umenipata vizuri? Series ya 12 bila shaka yote. Watu wafuatilie hizi series, ni mahesabu ya kiroho, sio mawazo ya mtu. Umenipata vizuri?
Amen.
Sasa ujumbe unahusu Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Wiki iliyopita tulizungumzia habari ya kama dunia au watu wa mataifa wanaamini kwamba Yesu, sawa? Yaani Yesu ni Bwana. Yaani kama Biblia inasema Yesu ni Bwana na watu wote wa mataifa na makanisa yote. Umenipata vizuri? Makanisa yote ya Kiprotestant, makanisa ya Kipentekoste, makanisa yote ya Katoliki kwa maana ya Orthodox pamoja na Roma. Kama wanakubali kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, basi watambue kabisa kwamba huyu Yesu, sawa, niliwaambia ndio Yehova. Tuliona wiki iliyopita kwamba Yesu huyu aliye Bwana ndio nani? Ndio Yehova. Ndio maana tuliona ile kwenye chuo cha Nabii Isaya sura 12 mstari wa 2, sawa, kama Bwana Yehova. Kama Yesu ni Bwana basi wajue ndio Yehova wa Agano la Kale. Tukaona pia chuo cha Nabii Isaya sura 26 mstari wa 4. Kama Bwana, Biblia inakubali, yani watu wanakubali kwamba Yesu ni Bwana, basi wajue Bwana ni nani? Bwana ni Bwana Yehova. Tuliona yale mahesabu katika ujumbe uliopita. Sasa leo nataka niongeze kitu kimoja katika mahesabu ya kufunua. Kama Biblia wanaamini kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, basi Yesu ni Roho. Yaani hiyo wanaelewa hivyo. Kama Biblia inasema Yesu ni Bwana, huyu Yesu ni Bwana, sawa?
Ni Bwana. Ndio.
Tena tuanze ili tuthibitishe jambo hili. Hebu fungua kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11 ili watu waweze kulipata bado vizuri katika mahesabu ya kiroho. Yes, waweze kulipata katika mahesabu haya bila shaka yote. Tutaruhusu simu baada ya muda kidogo, kwa hiyo utapiga simu, Mungu atafanya kile ambacho amekusudia moja kwa moja bila shaka yote.
Amen.
Ndio ndugu yangu. Yesu, Wafilipi 2 sura 2, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Hebu tusomee ndugu yetu. Ndio.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Kama wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na mataifa yote ya ulimwengu wanakubali kwamba Yesu ni Bwana, basi wajue huyu Bwana ndiye nani?
Ni Bwana. Ni Bwana.
Ndiye Roho. Yaani hilo ndivyo lilivyo. Yaani Bwana huyo ndio nani? Ndiye Roho. Na Yesu anathibitisha. Twende kwenye Yohana Mtakatifu sura 13 mstari wa 13. Tulipata pia katika mahesabu ili tunapoleta ili jambo ili watu waweze kulipata katika ufunuo wa Roho. Ndio ndugu yangu.
3:13.
Yes.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ndio. Yesu anasema mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mnanena vyema kwa sababu ndivyo nilivyo.
Na Bwana
Kwa nini? Kama Yesu ni Bwana, basi wajua huyu Bwana ndiye nani? Ndiye Roho. Ndio kitu ambacho tunataka tuone leo. Ndio nani huyu?
ndiye Roho.
Ndiye Roho. Kama Yesu ni Bwana, basi Bwana huyu ndio nani? Twende kwenye kitabu cha fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 ili tulete kipengele ambacho Mungu anataka kukileta kuelekea moja wapo siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Ndio ndugu yangu.
Amina. Basi Korinto 3:7.
Wakorintho 3 mstari wa 17 ndio.
Basi Bwana ndiye Roho.
Sikia hapo. Basi Bwana ndiye Roho.
Ndiye Roho.
Sawa eh?
Amen.
Basi Bwana ndiye Roho.
Ndiye
Sasa leo nataka niwaonyeshe Yesu ana vyanda vikubwa viwili kama Mungu mashuhuri. Umenipata vizuri? Yeye ana vyanda vikubwa vingapi?
Roho.
Yesu ni Mungu Roho. Mungu nini?
Roho.
Mungu Roho. Huwa ana vyanda vinne vya kiroho. Ni huduma za kiufunuo anazofanya nazo kazi ndani ya kanisa. Lakini Yesu alichukua umbo. Alichukua nini? Umbo.
Katika umbo pia ana vianda vinne. Leo sasa hatuzungumzii vile vianda vinne vya maumbo. Sasa hivi tunataka tuzungumzie vianda vyake vya roho, yani anapofanya kazi kama Mungu Roho. Umeelewa vizuri? Huwa anatumia huduma kubwa nne kujifunua ndani ya kanisa. Sasa unaweza kuchora mchoro, unaweza kuchora mraba, wale wanaofuatilia kupitia watakapofuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube wanaweza kupata haya mahesabu katika ufunuo wa Roho. Umenipata vizuri?
Amen.
Inakuwa hivi. Sawa eh? Bila shaka yote. Inakuwa hivi, unauchora mraba wako, sawa eh? Wenye marefu na mapana yake ni sawa?
Sawa.
Sawa eh? Alafu katikati mweke Mungu Roho ambaye ni nani? Ni Yesu. Yesu akiwa ndiye Mungu Roho, yani anaporudi katika huduma yake ya Mungu Roho kama chanda cha kwanza cha uwepo wake, kwa sababu ana chanda cha kwanza hicho na chanda cha kwanza cha maumbo. Umeelewa? Ili apate hadhi ya kuwa Mungu mkamilifu katika roho na awe Mungu mkamilifu katika nini? Katika umbo. Ndio maana Mungu alivaa mwili bila shaka. Sasa Yesu anapokuwa katika huduma yake ya roho, sawa, anakuwa na huduma kubwa ngapi? Nne, akiuchora mraba ule ule Ufunuo. Mkono wako wa kuume wa huu mraba andika Roho Mtakatifu. Roho nini? Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Huwa anakaa mkono wako wa kuume wa ule mraba bila shaka yote. Unanielewa vizuri?
Amen.
Hapa chini ya mraba, wale wanaofuatilia, unaweza kuchora mraba wako afu chini ya ule mraba, sawa?
Amen.
Andika Roho wa Yesu. Roho nini?
Roho.
Roho wa Yesu au anaitwa Roho wa Kristo. Roho nani? Wa Kristo. Huwa anakaa chini ya mraba wako. Alafu mkono wako wa kushoto wa mraba ambao ni huduma za Mungu aliye Roho anapojifunua ndani ya kanisa. Umeelewa vizuri?
Amen.
Andika Roho wa Baba. Roho nini? Roho wa Baba au anaitwa Roho wa Mungu.
Roho wa
Roho nani? Wa Mungu. Alafu juu ya mraba wako, umeelewa vizuri? Andika Roho wa Bwana.
Roho.
Roho wa Bwana. Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Roho nani huyo? Roho wa Bwana.
Bwana.
Sasa Biblia ilichora hizi hesabu lakini zilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Ndio maana leo watu wakisoma wanaona Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakisoma wanaona kuna andiko linataja Roho ya, hawajui kwa nini maandiko yaliandikwa vile. Wakisoma sehemu nyingine wanakuta Roho wa Baba. Wakisoma sehemu nyingine wanakuta Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Wakisoma sehemu nyingine wanakuta Roho wa Bwana. Sio hizi sio miungu, umenipata vizuri? Ni huduma za Mungu anajifunua ndani ya kanisa.
Amen.
Sasa anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa nini aitwe mtakatifu? Kazi yake huwa anarejesha imani ndani ya kanisa. Na imani maana yake ni akili ya Mungu ya ufunuo. Mungu anaendesha mambo yake kwa njia ya ufunuo. Ni akili ya ufunuo wa Roho. Huwa anaileta kwa njia ya unabii wa kuitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu anaanzisha chembe chembe ya imani, anaanzisha chembe chembe ya ufunuo, ili mtu sasa aanze kuelewa tokea mwanzo Mungu alikusudia jambo gani. Umenipata vizuri?
Amen.
Lakini huyu Roho huwa wakati anaendelea huwa anabadilisha huduma, anabadilika kuitwa Roho nani? Roho wa Yesu au Roho nani? Roho wa Kristo. Anapobadilisha huduma hiyo, maana yake nini? Ni kilele cha mtu kufutiwa dhambi. Yaani Mungu anafuta hatia ya dhambi kupitia nini? Dhabihu ya msamaha wa dhambi ambayo Yesu alifanya pale msalabani.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Amen.
Akimaliza hapo anakuja kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu anabadilika, anaitwa Roho nani? Roho wa Baba au anaitwa Roho nani? Roho Mungu, kwa sababu waongozwao na Roho wa Mungu ni wana nani? Wana wa Mungu. Anabadilika, anakupa hadhi baada ya kufuta dhambi, anakupa hadhi ya wewe kufanyika nani? Mwana wa Mungu. Umenipata vizuri hapo?
Amen.
Baada ya hapo anabadilika tena huduma, analeta Roho wa Bwana juu yangu, maana analeta mamlaka. Ndio pale watu wanatoa unabii, watu watafukuza mapepo, watu watafunga nguvu za giza, miujiza na ishara itafanyika. Kwa nini? Ni huduma ambazo Roho huyu Yesu anazifanya sawa sawa na Wakorintho wa pili sura 3 mstari 17. Kama dunia inaamini kwamba Yesu ni Bwana, basi wajue huyo Bwana ndiye nani? Ndiye Roho. Umeona? Huyo huyo ndiye Roho Mtakatifu. Huwa anabadilisha huduma, anaitwa Roho wa Yesu au Roho wa Kristo, kwa maana kuchukua ile anwani ya Kristo, kwa maana ya dhabihu msalaba. Kuna wakati anabadilika anaitwa Roho Mungu. Kwa nini anachukua anwani ya yule Roho anapoingia ndani yako, wewe ufanyike nani? Mwana wa Mungu. Alafu kuna wakati anabadilisha huduma anakuwa Roho wa Bwana. Kwa nini akihitaji mamlaka ya Mungu? Ni Mungu yule yule alichora michoro hii kuelekea siku za mwisho.
Amen.
Ndio maana leo unaona hesabu hizi zinafunuliwa bila shaka yote. Sasa nataka niwape baadhi ya maandiko wale watakaofuatilia ili waweze kulipata. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 7 ili tuweze kulipata katika mahesabu. Ndio ndugu yangu. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 7 ndio.
Amina. Walipofika kukabili,
Yesu 16 mstari wa 7.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu.
Amina. Amina, amina. Umeona hapa anatajwa nani huyo?
Roho wa Yesu.
Roho wa Yesu. Hiyo haikuandikwa kwa bahati mbaya, iliandikwa ili manabii wanapotokea wataelewa hizo kodi namna za kufungua. Umenipata vizuri? Kila andiko lina kodi yake katika ufunuo. Umenipata vizuri? Ndio maana kuna kitu kinaitwa chuo cha manabii. Chuo cha manabii sio darasa la kwenda kusomea. Chuo cha manabii maana ni Roho anakupa kanuni. Kwa nini Mungu alitumia andiko hili? Andiko hili lina tafsiri gani kutoka wapi? Nani alichora wapi? Ilichukuliwa wapi? Chukua pale, weka hapo, unganisha, upate tafsiri. Sio mambo tu yaliandikwa kwa bahati mbaya, ni mahesabu ya ufunuo. Ndio maana neno la Mungu haliwezi kumjilia kila mtu. Neno la Mungu kumjilia nabii. Ndio maana leo makanisa mengi yamepotoka kwa sababu wanajaribu kutumia akili zao kuweza kupata mahesabu ya kiroho.
Amen.
Huwezi kuyapata. Never, never, haijawahi kutokea.
Amen.
Labda hii itakuwa ya kwanza duniani. Huwezi kumpata Mungu wa kwenda darasani kumsomea. Never. Lazima Mungu alete ufunuo ndani ya kanisa. Ndio maana unaona manabii wote, Musa yuko jangwani anapokea nini? Anapokea revelation. Kijana mdogo sasa Samuel anapokea revelation. Umepata vizuri? Manabii wote wanatoa anwani zao. Wanasema neno la Bwana fani lilinijia bila shaka yote. Huwezi kupata kwa akili zako. Never, never. Kanisa limepotea leo kwa sababu wamekwenda kwenye mawazo yao. Huwezi kulipata katika kanuni yote. Umepata vizuri?
Amen.
Rudi kwenye, nataka ili watu waweze kulipata hizo, sawa?
Amen.
Waweze kulipata katika mahesabu ili niunganishe hivi, sawa? Ukichukua hata Yohana Mbatizaji, fungua Luka Mtakatifu sura 3, anza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Utaona kuna anwani Yohana Mbatizaji inawekwa pale. Wapi alipata ufunuo? Umenipata vizuri hapo?
Amen.
Ndio ndugu yangu, tusomee haraka kidogo tuweze kwenda na muda.
Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alikuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana.
Amina, amina. Sikia hapo, ni neno la Mungu limjilia nani?
Yohana.
Yohana akiwa nyikani. Umenipata vizuri? Leo watu wanatoa wapi mahesabu haya?
Amen.
Mabilioni ya watu wanaenda kuzimu kwa sababu ya akili za watu. Wameacha neno la Bwana. Umenipata vizuri? Ndio maana tunaleta hizi kanuni hizi. Maandiko ni mahesabu yaliwekwa katika kodi za kinabii. Zinafunuliwa katika mahesabu. Umenipata vizuri? Sasa hapo umeona katika Matendo ya Mitume sura 6, sura 16 mstari wa 7, anasema roho nani?
Amen.
Roho wa Yesu.
Yesu. Amen.
Sasa rudi kwenye waraka wa kwanza wa Petro. Umenipata vizuri? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, tusomee mstari wa 9, wa 10 na 11 ili tuweze kupata mahesabu haya, ili watu waweze kujua mahesabu haya kuelekea moja siku za mwisho. Ndio ndugu yangu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9, wa 10 na 11. Ndio ndugu yangu.
Amina. Katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Amina, amina. Amina, amina.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayo wafikia ninyi.
Amina. Amina. Amina, amina.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
Umeona hapa anatajwa roho nani? Roho wa Kristo.
Wa Kristo.
Kwa nini? Kuna huduma, yani ilipoandikwa hapo, manabii wanapotokea wanajua hiyo anwani maana yake ni huyo ni roho anayetajwa katika kuleta mahesabu. Ndio maana anakaa, ndio maana ukisoma ile michoro yetu ambayo tulikuwa tunaichora, tumesema huu mraba wa asili ambao Mungu aliweka, sawa? Mkono wako wa kuume unaweka kitabu cha Kutoka. Umepata pale? Chini ya huu mraba wako utaweka kitabu cha nini? Mambo ya Lawi. Mkono wako wa kushoto huu mraba utaweka Hesabu, na mkono wako pale juu ya ule mraba utaweka nini? Utaweka Torati. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu anakaa eneo la Kutoka, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu anamtoa kwenye mifumo ya dunia na tabia na mienendo. Umeelewa vizuri? Kwa nini anakuwa huyu Roho wa Kristo au Roho wa Yesu anakaa kwenye eneo la mambo ya Walawi? Kwa sababu ya dhabihu, kutangaza dhabihu ya kinabii ambayo Yesu alitangaza kwa ajili ya kufuta dhambi. Unaipata vizuri? Kwa nini Roho wa Mungu anakaa kwenye mkono wa kushoto ambao ni eneo la hesabu? Kwa nini Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya mtu, Mungu akiwa amefuta dhambi, maana huyu mtu anahesabika ndani ya ufalme. Ni lugha za kinabii ziliwekwa, sio mawazo ya watu. Unaipata vizuri? Kwa nini Roho wa Baba, amini Roho wa Bwana anakaa hapa juu kwenye eneo la Torah? Mamlaka, manake neno la Mungu linapokuja kwa ufunuo linakaa nini? Linakuwa ni mamlaka ndani ya kanisa. Unaipata vizuri? Ni hesabu zile zile Mungu alizichora kutokea mwanzo.
Amen.
Ni Mungu asiyebadilika.
Amen.
Ndio maana leo watu wanatumia akili. Lazima Roho wa Mungu alijilie kanuni, alijilie kanisa, alete ufunuo wake ili watu waweze kulipata bila shaka yote. Umeelewa vizuri? Sasa tunataka kuona hapa Roho wa Baba na Roho wa Mungu. Hebu fungua ndugu yangu, fungua kitabu cha Warumi sura ya 8, sawa eh? Anza mstari wa 8 mpaka 14. Mtaona kitu cha ajabu hapo Mungu anazungumza hapo. Ndio.
Amina.
Amina, amina.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Sikia, wale waufuatao mwili, wale wanaofuata tabia na mienendo ya ulimwengu ya Ibilisi. Ndio.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu,
sikia, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili,
hamfuati matendo ya mwili,
bali mwafuata Roho.
Mwaifuata Roho. Nani? Yesu aliye Roho.
Amen.
Ndio.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
yes, Sio wake. Biblia inasema. Endelea ndugu yangu.
Na Kristo akiwa ndani yenu, Mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
Amina, amina. Sasa Kristo anakuwaje ndani ya mtu? Kristo ni Roho, umenipata? Yesu ni Roho. Anaingia ndani kwa mfano wa Roho, umenipata vizuri? Ili afanye badiliko, mtu atoke kwenye mifumo ya dunia. Ndio maana leo unaona ndani ya makanisa hakuna badiliko la maisha la kiroho, hakuna. Kwa sababu gani? Kuna tatizo kwenye ufunuo. Roho wa Mungu apenyi kwenye uchafu, apenyi nje ya nini? Ufunuo wa Roho. Umenipata vizuri? Lazima afunue jambo alafu yeye apite kupitia neno lake mwenyewe.
Amen.
Endelea ndugu yangu hapo.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
Umeona hapo, Yesu akiwa ndani yako kwa njia ya Roho. Maana yake nini? Mwili wako umekufa kwa njia ya tamaa za mifumo ya ulimwengu. Ndio.
bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Amina, amina.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Sasa hapa niulize swali. Biblia hapa mwanzo umeisoma, manabii walikuwa wanaandika katika kodi, wanafunga na kufungua.
Na kufungua.
Anakwambia aliye na roho wa Kristo huyo ni nani? Wa Yesu. Bwana, alafu hapa anakwambia kwamba roho ya yule aliyemfufua yeye.
Yes.
Roho Yesu ni roho. Kristo ulikuwa ni mwili wa anwani ya ukombozi. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, roho yake akaacha nini? Akauacha ule mwili. Alafu baada ya siku tatu ile roho ikarudia ndani ya nini? Mwili, ili kutoa tangazo la yeye kuweza kuwa na haki ya kumwingia mwanadamu ili uweze kupata wokovu. Ni Mungu mmoja anayezungumza ambaye ni Yesu, ambaye ndiye Roho Mtakatifu, ndiyo Roho wa Kristo, ndiyo Roho wa Mungu, na huyo ndiyo Roho wa nani? Roho wa Bwana. Ni moja, ni Yesu huyu mashuhuri, Mungu wa zama zote. Ndio maana moja siku hizi Yesu anaachilia ujumbe wa siku za mwisho. Mungu awabariki kwa leo, inatosha. Turuhusu simu sasa hivi. Yoyote ambaye anahitaji sasa kupata maombi, kupata unabii, unaweza kupiga simu bila shaka yote.
Msikilizaji wa Mega FM, tutapokea simu kama mbili kutokana na muda, na namba hizi utapiga simu yako kwa namba hizi ambazo ni 0783 520 700 au 0716 270 137. Ni namba ambazo utapiga simu na Mungu atakubariki zaidi, lakini kumbuka hizi namba unaweza kuendelea kumpigia mtumishi wa Mungu baadaye baadaye pia atapokea simu yako.
Yuko mwingine anapiga.
Na karibu sana msikilizaji.
Halo? Halo, ubarikiwe na Yesu. Ndio, ubarikiwe na Bwana. Naona tumbo lako lina shida katika ulimwengu wa roho. Bwana asema hivi, anaondoa tatizo la tumbo sasa hivi. Alafu naona kuna nguvu imekuvaa kwa ajili ya kukamata uchumi, Mungu anafungua pia. Mungu akubariki sana. Hali ya kuumwaumwa pia Mungu ananiambia anaiondoa sasa hivi. Yesu amefungua sura yako, fungua miguu yako, fungua mikono, kila kitu amefungua. Mungu akubariki sana. Karibu kesho ibadani. Mwingine, halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe na Bwana.
Amina. Kwa jina naitwa Rehema, nakaa Ngulelo.
Ndiyo Rehema kutoka Ngulelo. Karibu, karibu Rehema.
Asante.
Ndiyo.
Mtumishi, nilikuwa naomba uniombee.
Mungu ananiambia hivi, kwanza anafungua maisha yako.
Ndio. Amina.
Yesu, uchumi umefunguliwa sasa hivi. Naona mikono yako imefunguka.
Amina.
Natuma malaika sasa hivi anakuja kwako kwa ajili ya kazi hiyo.
Amina, amina mtumishi.
Kwa Bwana asema hivi, kila uchawi umeanguka. Kila kusudi la giza.
Amen.
Naona kuna watu wa mama wengine wanakusema mabaya mtaani.
Ndio.
Bwana asema hivi, amefuta.
Ndio.
Mungu akubariki.
Amina sana mtumishi, nashukuru sana.
Haya ndugu yangu.
Unaendelea kupiga simu, endelea piga simu wakati huu upo, lakini baada ya kutoka hapa studio utaruhusiwa kuendelea kupiga simu mpaka saa 6 usiku kwa ajili ya maombezi, sawa na unabii bila shaka.
Pokea mwisho.
Wengine huyu hapa. Halo? Ubarikiwe. Ndio, ubarikiwe na Bwana. Amina, unaendeleaje ndugu yangu? Ndio. Mungu akubariki sana. Naona anwani mpya ya maisha yako hapo imefunguliwa. Haya, ubarikiwe sana. Amina, amina. Halo? Ubarikiwe. Uko live hapa redioni, ndio. Unaitwa nani kutoka wapi ndugu yangu? Kutoka? Oh, okay, ubarikiwe sana Bwana. Naona Yesu anafungua anwani yako ya maisha ilifungwa. Bwana asema hivi anafungua uchumi wako sasa hivi. Mungu amekufungua kwa sababu naona nyayo zako alichukua. Ni wachawi wakina Jimu wa huwa wanafanya hiyo tabia za kijinga. Bwana asema hivi amefungua mawasiliano yako pia. Amina, ubarikiwe sana. Karibu kesho ibadani. Tunakukaribisha sana.
Mtumishi wa Mungu, tumalize kwa maombi.
Okay, bila shaka yote.
Muda sio rafiki, lakini wasikilizaji wataendelea kupiga hadi saa 6 usiku.
Endelea kupiga simu, tuma message mpaka saa 6 usiku tutajibu, tutatabiri vile Mungu anavyotarajia kufanya. Sasa kabla sijamaliza nitoe ufafanuzi kidogo. Sawa, tumesema ibada zetu kesho ni saa 3 kamili, kwa hiyo tunawalika watu wote fika, na ibada zetu huwa zinaanza na maombi binafsi. Baada ya hapo tunakuwa na kipindi cha utangulizi, baada ya hapo tunakuwa na uimbaji, baada ya hapo tunakuwa ni ujumbe wa siku ambao ni maonyo kuelekea moja ya siku za mwisho. Karibu katika ibada ili uweze kulipata katika mahesabu. Lakini baada ya hapo tunakuwa na kipindi cha unabii, ushuhuda, maombi, maombezi pamoja na unabii bila shaka yote. Kwa hiyo tunawalika watu wote muweze kufika, lakini pia kwenye mtandao wetu Felix Mangosongo Ministry tuna jumbe nyingi zimeachiliwa sasa hivi, na jumbe zetu ni jumbe ambazo huwezi kuzifuatilia series moja. Ufuatilia series moja baada ya nyingine, kwa sababu ni jumbe zinazofunua mambo ya siku za mwisho. Bila shaka yote, fungua hiyo Felix Mangosongo Ministry, fuatilia ujumbe wa kwanza wa ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo. Utaona kumbe mpaka Waebrania pia walibatizwa kwa jina la Yesu. Umeelewa vizuri? Kuna ujumbe unahusu jina la Yesu na tafsiri yake, yani Yesu Kristo na tafsiri yake. Utaona mahesabu ya ajabu ya ufunuo wa Roho. Lakini pia kuna ujumbe unahusu bendera ya Israel. Kwa nini bendera ya Israel imepandishwa mjini Yerusalem mwaka 2018? Utapata mahesabu yote yako pale. Utajua kwamba ni wakati wa mwisho, ukaeje uache mifumo ya dunia. Yesu haji kuchukua wajinga ulimwenguni. Kwa tubu dhambi, geuka kama wewe ni mteule. Usiige dunia, usiige madanganyifu yanayoendelea duniani leo. Lakini pia tumeachilia ujumbe mwingine unahusu Elia anarudi tena kwa Malaki 3. Lakini niliwaonya kwamba ule ujumbe kufuatilia, Elia hawezi kujitangaza kama ni Elia. Elia ni roho itakuwa nyuma ya mtu. Na ndio maana huwa tunasema kwamba Elia atatokea moja wapo siku hii, haji kwa jina la Elia. Wengine wamebadilisha majina bado nzuri. Elia anakuja ni roho inayokuja kwa kazi maalum kwa ajili ya kukionya kizazi.
Amen.
Kwa haya ni maonyo ambayo yako kwenye mtandao, fuatilia utapata mahesabu kuelekea moja siku za mwisho. Ili usije ukasema siku hiyo kusikia, bila shaka. Leo umesikia bila shaka wote. Sasa tunaingia kwenye maombi. Mtu yeyote ambaye ana mgonjwa mahali kokote, au yeyote walikuwa hospitalini, au wote ambao mko kwenye magari sasa hivi mnasafiri kwenye bodaboda, kwenye bajaji, mahali kokote kule, kwamba kuna mtu ni mgonjwa au wewe mwenyewe una shida katika eneo fulani, shika lile eneo lako bila shaka yote, shika lile eneo. Kama yuko na mgonjwa mahali hapo, kamata hapo eneo ambalo anaumwa, mwenye matatizo yote ya kansa, ugonjwa wowote, Yesu anaondoa bila shaka yote. Ni Mungu mashuhuri sana. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo Mungu mashuhuri. Asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Mungu umetupa mahali hapa Bwana wa rehema Yesu. Mega FM 92.9. Saa hii Bwana wa rehema Yesu, tazama kuna wagonjwa kwenye mahospitali. Tazama Bwana wa rehema Yesu, kuna matatizo mengi yamekumba watu, matatizo ya kiuchumi yaliyotengenezwa na nguvu za giza, zilizotengenezwa na nguvu za wachawi ya kuwa anga na kuwa giza na watu wote wakina jim. Bwana wa rehema Yesu Kristo mtakatifu, ninaondoa kila aina ya uchafu, naondoa kila aina ya mikakati ya ibilisi, naondoa kila aina ya nguvu za adui, naondoa kila aina za upandikizaji Bwana wa rehema, impartation yote ya viungo ndani ya miili ya watu kwa njia za kichawi yanayoleta matatizo ya magonjwa Ambao wakienda mahospitalini hawapati tiba. Bwana wa rehema Yesu Kristo, ninayatosha kwa jina la Yesu, natosha kwa jina la Yesu. Kila wenye matatizo ya kibiolojia, matatizo ya moyo, matatizo ya kansa, matatizo ya maini, matatizo ya matumbo, miguu, Bwana wa rehema Yesu, mgongo wala vichwa, Bwana wa rehema Yesu, mikono au chochote Yesu, saa hii ninaunganisha mishipa, ninaunganisha mifupa, ninaunganisha saa hii kwa jina la Yesu, ninaunganisha saa hii mifumo yote ya mwili, ninaunganisha saa hii kwa jina la Yesu. Saa hii natuma malaika wako Bwana wa rehema Yesu, kila mahali wakapita Yesu, wakapokea uponyaji wao Bwana, kwa ajili ya rehema zako Yesu Kristo. Asante Baba wa rehema Yesu Kristo, asante Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wa rehema Yesu. Tunaondoa ajali zote zilizotengenezwa. Kila anayesikia ujumbe huu, kila anayesikia maonyo haya, anayekubali Bwana wa rehema Yesu, na matatizo yote Bwana wa rehema Yesu, ajali zozote zilizotengenezwa Bwana kwa ajili ya kutengeneza mauti Bwana wa rehema kuelekea mwisho wa mwaka huu Bwana, saa hii tunaondosha, saa hii tunatosha mipango yao, tunatosha anwani zao, tunatosha kwa jina la Yesu, tunafuta kila anwani zao, tunafuta kila aina miungu yao, tunafuta kila sadaka zao, tunafuta kwa jina la Yesu. Saa hii tunaachilia uponyaji, tunaachilia uponyaji saa hii. Ninaona walioko ndani ya hospitali wanaotumia mbinu, wanatumia sayansi ya ICU kwa maana ya kutumia mirija ile ya kuvuta pumzi. Bwana wa rehema Yesu, naona Yesu anachomoa kwenye mahospitali, anapita kila mahali Bwana. Asante Baba wa rehema Yesu, pokea heshima mfalme mashuhuri. Saa hii Bwana wa rehema Yesu, tunakupa heshima yako, tunasimika ufalme wako, tunainua ufalme wako, tunakuinua mfalme mashuhuri Yesu Kristo mashuhuri. Ninaangusha wakuu anga wa Arusha, wakuu anga wa Arusha, wakuu wa giza wa Arusha, wote nafunga nguvu zao, nafunga njia zao zote, malango yao yote Bwana wa rehema, malango ya kuingilia Arusha, malango ya kutoka Arusha, yote Bwana wa rehema Yesu, napeleka uweza wako, napeleka nguvu zako, napeleka mamlaka yako Bwana. Saa hii natabiri wenye matatizo ya kiuchumi, saa hii natabiri, ninaona mti mbele wako, ninaona mti mbele yako Bwana, anasema niutabirie. Natabiri matunda saa hii, natabiri matunda mbele yako, natabiri matunda mbele yako. Kila roho za kichawi zilizofunga uchumi wako saa hii tumefungua. Asante Baba wa rehema Yesu. Wako ambao wanakaa kwenye majumba saa hii, majumba wengine wanatengeneza chuma ulete kwenye majumba, anaingiza hela zake ndani, asubuhi hazioni. Saa hii naangusha uchawi, chuma ulete inakufa, mizunguko ya chuma ulete Arusha, ninaiteketeza kwa jina la Yesu, ninaifunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Asante Baba wa rehema Yesu, pokea heshima mfalme mashuhuri. Wewe ni Mungu wa zama zote, pokea heshima mfalme, wewe unaweza, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, mfalme mashuhuri Yesu Kristo. Huyu ni mwamba mashuhuri, Mungu wa zama zote. Tubu dhambi, Yesu anageuka. Endelea kupiga simu mpaka saa 6 usiku. Tuma message. Bila shaka yote tutakujibu. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Msikilizaji wa Mega FM, kwa siku leo tumehitimisha hapo, lakini nikusihi kwamba piga namba hizi, mchungaji huyu anapokea mpaka majira ya saa 6 usiku. Namba hizi ni 0783 520 700 au 0716 270 137. Siku ya kesho ibada ni kuanzia saa 3 mpaka majira ya saa 8 mchana. Kumbuka kufika pale maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao, na huduma ipo chini ya Felix Mangosongo Ministry. Basi saa ya ujumbe, maombi, maombezi na ushuhuda, unabii, basi tumeishia hapo. Mimi nikutakia usiku mwema.
Wimbo wetu.
Naitwa Godson Jackson.
Wimbo wetu.
Mungu akubariki sana. Bye bye.
Wimbo wetu. Twenenda na Yesu, twenenda. Twenenda na Yesu, twenenda. Twenenda na Yesu, twenenda. Twenenda mjini Yerusalema. Twenenda na Yesu, twenenda. Twenenda na Yesu, twenenda. Twenenda na Yesu, twenenda. Twenenda mjini Yerusalema. Mungu awabariki sana. Mwamba mashuhuri Yesu.